Naitwa Isa Mlela, ni mhifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu TFS wilaya Songea. Hapa tuko kwenye chanzo cha mto Ruvuma ambayo ni mto maarufu sana barani Afrika na Tanzania. Hapa ndio chanzo wanasema mto Ruvuma ambao una kilomita zaidi ya 800 mpaka kuingia kwenye bahari ya Hindi kule mkoani Mtwara. Kwa hiyo hapa pako hivi muda wote, kulingana na uhifadhi unaoendelea katika msitu huu wa Matogoro, uhakika wa maji unakuwa ni wa 100%. Yaani sehemu yote ambayo kuna chanzo unapoanza kidogo unakuwa mdogo mdogo, lakini kule unapokwenda unaenda kukusanya mito mingine mingi ambapo pia wanakuwa na mto mkubwa.
Kuna hatari ya maji kukauka au
Hapana, huu muda wote haikauki maji haya.
labda huu mto Ruvuma uko wapi, unafika mpaka wapi?
Huu mto Ruvuma unaanzia hapa unafika mpaka mkoani Mtwara. Unapitia wilaya zote za Songea, za mkoa wa Ruvuma, lakini pia inaingia mpaka mkoa wa Mtwara, ndio unaingia baharini. Mpaka Msumbiji. Unatengeneza mpaka wa Tanzania na Msumbiji kwa kilomita 620.
Okay, mnafanyaje ili kuweza kuhifadhi hiki chanzo cha maji?
Tuna shughuli mbalimbali tunafanya, wakati mwingine tunafanya doria kuhakikisha vyanzo vya maji vinakuwa salama, lakini pia tunakinga moto na shughuli zingine ambazo ni za uhifadhi.
Labda kwa changamoto yote ambayo inapatikana hapa, labda ya moto katika
Changamoto ni ya moto tu, lakini tunajitahidi kushirikiana na wananchi kuhakikisha mambo yanakaa vizuri.